All right, welcome back to Power Breakfast. A couple of weeks ago, we featured some celebrity moms here, and we had a very interesting discussion. So Willis decided it's only right that we do this for the guys as well.
Yes.
So today, we'll be talking to some celebrity dads, familiar faces, and talking to them a little bit about fatherhood. I'd like to welcome DJ Mo,
Top of the
Yeah.
top of the top. And of course, Abel, the MC as well.
Awesome.
Welcome to the show.
Yes.
Asante sana.
Dad to be, Willis Raburu.
Yeah.
Buda.
In Jesus' name. Hallelujah.
Hallelujah.
Yeah.
Lakini bado wako hapa.
Ah.
Bado wako hapa kwa magoti.
Jali atafika tu.
Si ndio?
Atafika.
Watapanda tu, watapanda tu.
Atafika.
Yes.
This is specifically for Willis, this whole interview.
Yeah, man. You have
He needs
Wow.
to know.
inspiration.
Ah, okay.
Yes.
Lazima nikuwe na inspiration.
So,
Talk to us.
And
Talk to us.
Chocheka Buda.
Uliza swali.
you know how we do.
Chocheka.
It's possible.
Yeah, you we bringing comedy up in here.
All right. My first question would be, the first time that you were told I am expecting by your wives, what was the feeling for you guys?
Ah. Mm.
Yako ilikuwa wow.
He.
Umenipeleka mbali.
Hiyo ni miaka mingi.
Wewe.
How many years ago was that for you?
6 years ago.
6 years.
Well,
Yeah, okay, plus the 9 months, so 7.
Wow.
yes.
Yeah, yeah.
7, yes, I think 7.
Mm-hmm. Wow.
Yeah, so, well, she was in college. I had just left, 2010. Actually, I was 2 years out.
You left with an impact.
Oh, yeah. Diploma and a baby. That's how, you know how we do.
Yeah, man.
Yeah, I won't lie. I won't lie. It was because honestly, I wasn't as stable.
Mm-hmm.
And you know, this whole, you know, when a baby comes, bana, this is not a thing for tushughulikie by kesho kutwa itakuwa sawa tu.
Mm.
This is a lifetime thing bana.
Right.
Right, right.
Sasa hiyo wewe bana, do mob ushapeleka home ni 700. Where do you start?
Yeah, yeah.
Yeah, but ilinijenga mazee. That's when I started now grinding proper.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
I was here, by the way.
Right.
I was back then I used to do Tahidi High. I was an actor only.
Mm-hmm.
But after that crucial line, babe, I think we are pregnant.
Right.
Nilikuwa actor, camera person, writer. Karibu nipake watu makeup kwa set mimi.
Na produce.
Karibu nifanye catering.
Yeah?
Ah, ni vile walinishika.
Wow.
Ah, nilikuwa nifanye kila kitu, man.
I love it.
Yeah.
Yeah, just, you know, to make an extra buck.
Wow.
Mm-hmm.
Yeah, juu bana mtoto lazima alindwe, man.
Yeah, yeah.
Yeah.
What about for, yeah.
So it brought focus to your life.
It did. I won't lie. It did.
Yeah.
We were babies at the time, but in a finger snap,
Yeah.
Mm-hmm.
unaanza kufikiria kama mtu ako miaka 40.
Mm-hmm.
Just like that.
Yeah, man. Just like that.
Mm-hmm.
Yeah.
What about for you, top of the top?
Mine was different, eh? Because mine ilikuwa ni kungoja sasa tunangoja ile time. I used to tell her, we used to discuss when do you want us to get the baby, to get a baby, tunaanza lini?
Yeah.
So mine was ile time alisema it's time now.
Mm.
You know, sasa kazi kuweka koti chini na nini na nini.
Bana.
But now when she told me now, mine was wow.
Joe.
Finally, eh, Mungu ametukumbuka.
Eh.
Mm.
Cause nakumbuka alijaribu ku confirm for like 6 times. So tulikuwa tunaamini, we were so happy. So mine was wow.
Ulikuwa umejipanga.
Mzito.
Unaona, alafu you see irony of life.
Eh?
Watu wamejipanga. It doesn't come easy.
It's true.
Sisi mafoko dhare wenye hatukuwa tuko tu. Oh, one. Ah, iko nani?
Iko unamwambia stop joking.
Ah, yeah.
What are you telling me?
You are late for what? Where are you going?
Eh, bana.
Hey.
Eh. Ni noma, ni noma, ni noma.
Yeah.
Life is funny that way.
But it also kind of, I know, I mean, it was not really fun, but it was, you know, you were happy, yes, but it came with a sense of, okay, wait.
Yes. Yes.
Yeah, we need to.
We need to, okay, now tulikuwa tunangoja, it has happened. Okay. We thought it was easy.
Mm.
Now as a man unafika place unasema okay. Game plan sasa nianze kucheza kadi zianze kuchezwa hivi na hivi na hivi. So I was like sasa nikarudi, reality kaanza kunichapa.
Bas.
Unanielewa?
Yeah.
Reality kaanza kuingia. So there is that kufurahi and also there is what will happen next?
Yeah.
Mm-hmm.
Yes, what will happen next?
True.
Well, let me ask you more, because your wife was here a couple weeks ago, and she was talking about how helpful you were in the process.
How does this happen? Yes.
When the baby was being born, you were there by her side, as in you never left her.
Yes.
So I just wonder, for you guys, is this something you saw in your parents, with your fathers growing up, or how did you come to that place where you became responsible and you knew, I've got to be there 100%.
Mm. Mm.
I'm not going to be that dad who's just kind of, ah, yeah, I'm going to toy, but yeah.
Mm.
One, mimi my dad waja grow na my mom.
Mm-hmm.
Wajakuwa na my mom by the time nilikuwa na grow.
Mm-hmm.
Wali part ways nilikuwa I think class 8 hapo.
Mm-hmm.
So mine was a decision, and I want to thank Bishop Alan Kiuna and Rev Kathy Kiuna because they've been there for us. Wanatuambia, aliniambia kitu moja, you need to make a decision.
Mm.
Unataka life yako iende wapi? So becoming responsible, it's a decision someone makes. In fact, you can be having wazazi wako very responsible, umegrow na mom na dad wanapendana, and again wewe ikifika time yako, next route.
Yeah.
So it's a decision.
Yeah. So it's a personal decision.
Being responsible, decision.
Right.
Yes.
Interesting.
Decision you have to make. And what about
Well, okay, as for me, I think I was trying to prove a point. One, I made someone pregnant when she was still in school. I had to face her mom and tell her, you know what, it's okay.
Wow.
I'll take full responsibility. Whatever you're doing for this girl, stop. I'll take it from here. So I was proving a point that I
Wow.
Oh, yes.
can. And it was a way of apologizing to this parent who struggled so much to raise this girl. And this idiot from Kibera just comes and yeah, so personally, I was proving a point. Yeah, so I had to stick by her, yeah, until the baby.
Mm-hmm.
And what was it like? Because I mean, I've had stories of before. I mean, the actual delivery, we'll talk about that, but not the process, the craving.
Oh.
Oh, wow, the cravings.
Do
What was that like?
Yeah.
you want to go there, bro?
In the middle of the night, unatumwa.
Wow.
You're told
Yes.
Wacha nikwambie Willis na Joey. Pale Moi Avenue pale. Pale Moi Avenue opposite Jivanjee. Bana kuna some let me not call it a restaurant. Hizi makenchik zinaitwa nini hizi?
Hizo makeni.
Hizo fast food
fast food. Yeah.
Fast food.
restaurants. There was one there called Millennium.
Chakula ya kukimbia.
Yes.
You remember Millennium?
Nilichange tu, imechangiwa saa hii to something something, yes.
To say some hotel, yeah? Millennium had humongous chicken. I don't know, me, I think hasa walikuwa na shoot zile stock za pale Nyayo. Unajua zile ndege ziko Nyayo pale kwa miti. Hizo vitu zilikuwa kubwa. The number of times we've woken up at midnight to get that chicken. Alafu mtu anakuja anapiga bite moja. Anakuambia, babe, niko sawa. Hayayaya. Mind you, at the time I didn't have a car. So craving ikikupata saa 7 usiku, step number 1, gongea jirani. Brother, nisaidie na hiyo Toyota 110 sababu mimi na wewe tutalala nje.
Wow.
Oh yeah, as it was that bad.
Yeah.
So you get the moti, rush to tao. Hiyo hustle yote anakama anapiga one bite. One bite.
That's it.
From the Humongos.
Anakwambia, thanks babe, I love you. Anakokota. And you know you can't go back to bed.
It's not easy. It's not easy.
Ah man, but it's okay.
What about Mr. Topper?
Mi ilini humble sana, first of all, the craving, whole of it, patience pia ilinifunza sana.
Yeah.
I think every man anapitianga hiyo place ya kutumwa kitu usiku.
Lazima. Lazima.
Unatumwa fish, unaenda unakuja nayo, then inakuwa inanuka vibaya all of a sudden.
Eh.
You understand? I don't understand you.
Eh.
The hormones.
Mimi, yes, there's a cologne I used to wear, kali sana.
It's the hormones.
Eh.
All of a sudden niliweka kando.
Haitaki.
Utapaka aje? Najaribu kushift niweke kwa gari, at least mabeshte wajue nawezesha nini, unajua
Yeah.
Eh bana.
maboy, unajua kupuruvia maboy point.
Eh bana.
Lakini sasa ukifika jioni unatolea hiyo shati kwa parking. Unaingia na vest.
Usimezeshe.
Ah, sitaki kwenda hapo.
Better to be safe than sorry.
I know, yeah.
Yeah.
So,
Well, you've just said that you were humbled by it, being that you guys are in the public eye, you know, people know you guys, you have an image to maintain.
Right, yeah.
Yes.
No, kwa hapo unatuma chipo sijui usiku. Like, how did you balance that with the image of, you know, who you are?
Bana.
Okay, one, mimi ni mtu wa watu sana. Let me tell you something. Let me go back up hivyo nyuma. Mimi ni mtu wa watu. Home lazima uget kuna msee ama kuna boy fulani ama kuna nini most of the time, eh. So hiyo duration I used to, unakuta niko tu na boy wangu ama niko na boys wangu. Sometimes naambia let's go to town. Because unajua maybe anataka, kuna siku nishaituma mpaka Mpambe.
Kai.
So sometimes unajua kuna place nataka kuona na boy hapa lazima ukufie team.
Eh.
Unajua maboys mimi shinda na mimi msa watu. So naenda na mtuma pale, naweza enda tunaenda tunatulia. Saa zingine hakuna fish. Sijui tunafaa kudrive mpaka wapi. You know, eh.
Utafute fish.
So during that time at least I had boys around, eh.
Mm-hmm.
Walikuwa na boys wangu hapa na pale.
Yeah.
So it was easier for me.
Yeah. Yeah.
Yes.
For me, I think it was a bit easy because at the time I was on TV playing a high school boy.
Right.
Yeah, Freddie, and Freddie was such a character. Freddie as a character Could be found anywhere. Freddy angefit in Mathare, angefit in. So it wasn't weird for guys to find me in Majengo waiting for that, you know, that kasupu for because I was sent that a couple of times, by the way. Specifically, babe, najua 3 blocks down the road kuna mse wa butchery. Pita huo mtu kama umefunga macho uende kabisa, nataka uende mlango.
Sana.
Unilete supu ya mse ako hapo kwa kona.
Na usijaribu kununua hiyo alafu kae kwa gari ungojee tu.
Guy, mo nunua ingine uone.
Atajua.
Atajua. I don't know how they do it, but they knew. So me ili ni save juu but they used to see me, boy wa TV ndio amekaa. Aje Freddy, it's okay. Piga supu yangu hapo haraka haraka, I go.
Because of the character you're playing.
Exactly. Ingekuwa Bob Collymore ameenda huko on the other hand.
Different story.
Oh.
Alafu you know Willis, for him, you know the difference ni for him unaona sasa alikuwa ni hiyo character, unajua
I never.
Yeah.
hatujui wife yake ni nani, we don't even know.
Maana.
In fact ni anajua tu. Yeye ako fit, hata akiingia pale Sonford, hata mimi huingia. No one cares. Sasa mimi watu wanajua kenye nimefanya.
Ba.
Yeah.
Unajua?
The celebrity couple.
Then I'm like, you guy bana, nini unadu tao sahi?
Joe Sanford.
Hata first wife ako home, unajua watu understand umetumwa,
Right.
Yeah.
wewe unafaa kuwa na bibi, mnadu nini tao?
Yeah.
Yes.
That's where funny stories start appearing.
Right.
Wacha nikwambie DJ Mona saizi yetu wamekatikiwa.
Huyu jamaa wamekatikiwa, imagine.
Ay, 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 ay. Hao watu hawana kitu.
Yeah. They have to be very wise even.
Right. Yeah, it's quite
Yeah.
A lot of pressure.
the yeah, a lot of pressure.
You're scaring Willis, you guys. You're scaring him.
Ah, buda.
Usijali. Nikwambie.
Yeah.
Supu utatumwa tumwa lakini.
Kwa hapo mnadhani Mossad iko na intelligence. Mtajua nitakuwa chini ya waba.
That's it.
And now when it came, and we'll of course share some pictures, but when it came to now the day of going to, you know, the day, were you both of you present when she was in the delivery room?
Yeah.
And how was that like?
Oh, eh.
Because we see movies, somebody pacing or amefinyilia thumb yako ama hataki kukuona.
Bana. Wow.
Ni kwa sababu yako niko hapa.
Let me tell you, Willis, I think for actors and comedians, life yao lazima tu ikuwe funny. Sijui mbona. Let me tell you what happened. 5th of January 2010, 10 o'clock asubuhi, sisi hao Nairobi Women's. Daily check, weekly check up. Akoaje? Ah, huyu ako mbali. Huyu mpatie wiki mbili. Ah, wiki mbili sasa is all good. So we get into Moti. Sisi hao hadi wapi? Mombasa Road, Capital Center. There's a restaurant there where they have the food court. Kuna ka restaurant, they had some nice chicken.
Right.
So aliniambia akibe, twende Capital Center tukulie kuku sawa. So we go to Capital Center. Traffic and whatnot. By the time we get to Capital Center, it's 2. Bana, the chicken arrives like this.
No sooner had the chicken arrived than
Boss. Ah, babe, hapana, nasikia uchungu kwa mgongo. Uchungu gani? Kuwa mpole wewe.
Kula kuku.
Tumepea wiki mbili, kula kuku wewe, acha mchezo.
Tumelipia.
Kai, do you know after 45 minutes we couldn't sit there. After 45 minutes alikuwa amesimama akaambia, babe, napanda juu hii meza nitoe nguo.
Hala.
Au nijui. We. Sasa ni rush back to Nairobi Women's.
Wow.
Wow.
Traffic from Mombasa Road Capital Center all the way to Tao to Hurlingham. Ridiculous. Good thing I had my good friend Philip Karanja. He's a rally driver. Okay, si rally driver, but yuendesha gari vile anataka. So we climbed all the pavements we could. I think
Tulipanda pavement, we climbed.
wacha sikudanganya juu tulikuja University Way roundabout, tukapanda na hiyo njia ya processional hadi State House. I kid you not, Philip Karanja alipita juu pale kwa lawn ya State House pale. Nilikuwa najua by the sisi we are done, but hii ni more important than the president at this point.
True. Hata MP
Wacha itupate
Huyu ni future
wacha wapite.
mbele.
president.
Exactly.
Ndio hiyo.
So we get into Nairobi Women's, anaingizwa check haraka haraka, the same doctor. Oh, yeah, amedilate 6 centimeters bana, huyo mpeleke ndani. What?
You just told us.
Umetuambia nini 4 hours ago? Yeah, it was hectic. So she goes into labor.
Yeah.
Kidogo kidogo, I was strong. By the way, I was strong for her. I was there the whole time in the labor ward. Sasa ikafika ile point sasa. The baby is coming, so niaje utatufuata kwa delivery room. We. Mtihani.
Ukasema
Nikasema nipateni hapa waiting room, nitangojea tu mtoto azaliwe.
Kindly.
By the time that baby was born, nilikuwa Limuru Road, Oilibya, kuna galito ziko hapo.
I do not know how I got there. Nilienda tu nikakaa hapo nikaanza kufikiria, because the thing that pissed me off actually was the fact that despite the pain huyu mtu yeye anasikia, hakuna kitu unaweza fanya. As in, I was so helpless.
Mm.
You can't do nothing.
Yeah.
You can't tell her to gawa the pain ati we cheza na 40% ya uchungu, we ni get 60 ni handle minimum.
Yeah.
You can't. As in, unamuuliza ni nini baby nikufanyie, ye mwenyewe ajui.
Yeah.
Yeah.
Ah, bana, it was so depressing. But eventually at midnight, at 12:05, baby akazaliwa. Ah, happiest moment in my life.
Wow.
And I had just lost my mom like 2 months ago. Yeah, so mama kareplaciwa. Pap! So hiyo uchungu yote ikaenda, but that day from 10 asubuhi.
Yeah. Craziest day of your life.
Oh man, ah yeah, it was
What? Wow.
Delivery room for you?
Mine was different, eh? Because mimi nilikuwa nimeenda hustle zangu tao, and then what happened was mi nikapigiwa simu, nikaambiwa alikuwa ameenda check up tu ya kawaida, Karen Hospital.
Mm-hmm.
So akasema mi nimeambiwa nikae huku. First of all, she was really depressed because of the story ya madhake.
Mm.
Madhake yako Karen, madhake yako then hapo hospital ingine, this is happening.
Yeah.
And all of a sudden nikawambia walikuwa amedropiwa, so nimeambiwa all of a sudden she needs to remain there.
Mm.
Hakuji tena. Unajua nimefika ni saa 10 hivi na mwambia uko wapi?
bana.
So mi nikatoka nikakimbia mpaka wapi? Mpaka Karen. So tukiwa hapo, labour zimeanza hizo vitu zote, then because of hizo stress za madhake na hizo vitu zote, my mom in law, so we had to make a decision.
Mm-hmm.
So doctor akatu advice, I'm trying to cut the whole story short.
Mm-hmm.
So we had to make a decision. Mi nikaenda nikamwambia, sasa it has happened this way, sasa tunahitaji mtoto, otherwise tutamlose.
What?
So kusign papers na nini na nini, and then tukaingia direct kwa CS. So ikihappen, mi nikaambia, let me remain up outside, ndio akitoka ni muone
Mm.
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 wa kwanza. So that was it.
Wow.
So I think it's a similar story, but again pia history ya madhake ilimuaffect sana
Yeah.
Sana, I can imagine, yeah.
sana sana sana.
Mm-hmm.
Yeah, but I was
What?
Can't imagine the pressure that you guys were feeling
there for her. I know. Yeah.
Oh.
at that moment.
Must have been quite the so nyinyi hamkufinywa mkono nini nini mlikuwa sawa.
Man. But kuna kitanda fulani Nairobi Women's najua iko na dent. Alikuwa naishikilia hapa nyuma.
Ndio.
Grip. Hey, noma.
Then after 10 years you go buy that bed.
Oh yes.
Yes.
Wakuuzie tu.
Roho safi niweke kwa nyumba.
Iko yako. Yes.
As a reminder. A sweet reminder.
Yeah. And so after that, in the society, these days at least it's better. But back in the day, growing up, mafadha walikuwa wale wa aloof.
That's true.
Oh yeah.
Kumaliza, kuja mtoto baadaye, mtoto ni wa kuchapwa na kulipa
Ah, kabisa.
Mm-hmm.
fees.
Yeah, true.
Tosha.
Bas.
But now with this 21st century for you guys, what was it like bonding with your child? I remember once we were talking to DJ Soxy and he talked about when mtoto akiwa birthday suit, hata wewe unatoa vest unamweka plain nini,
Yeah. Oh, really?
Mna bond.
ndo mnabonda, nasikia harufu yako kama ile ya DJ Mo, sijui kali kama yake ile cologne.
Haya. Sikusikia.
Unaona mimi nimekuwa nikifanya research.
Umekula research.
Yeah, that's good, bro.
Willis,
You're not letting me down, bro. Ah, yeah, inafanya
Bana.
Willis, is there something you're not telling us?
kitu. Yeah, I know, yeah. These guys are kindly tell us.
Hii research ni mingi. Breaking news.
Buda.
Answer the question.
Oh, sisi ndio wageni.
Nyinyi ndo wageni.
Oh.
Ah, yeah.
Yes. So how is it like for you guys, even up to now, bonding with your children?
I think it's different, eh? Kuna some believe in that. Okay, kuna vitu zinakujanga automatically, but I think bonding ina depend venye una spend na mtoto wako, how many hours kwa watu tuna work umeallocate kubond na mtoto wako.
Right.
Kama unataka, kuna vitu zingine as dad sasa hivi venye tumesema vitu zimechange. Unaweza change mtoto wako diapers. Unaweza patia mtoto wako maziwa. How do you bond? I think bonding ni different sana. It's what you choose actually basically.
Yeah. Yeah, true.
But sasa juu ingekuanga ni rahisi, tunajua hiyo ndio the only way ya kubond. Ingekuanga rahisi juu ningekuwa natoka town, nikifika home natoa nguo zote, tuna bond, narudi tao.
Yeah. Mna bond. Exactly. Yeah.
So I think there are different ways of bonding.
Yeah, plus again yeah.
Change diapers, hizo vitu zote, I think that's it.
I guess pia ina depend na mtu yako age gani. Mi nakumbuka when okay, sikumbuki stories I was
Yeah.
Stories zenye umeambiwa.
told. When I was a baby, unajua mi, as in from the time my baby was born, I was there yani the entire time. For the 3 weeks I was on paternity, nilikuwa hapo 24/7. Bana, when I was born, my dad alipatia madhe fare.
Ambia pandisha mtoto namba 9, mtoke Pumwani muende Eastleigh.
Okay.
Nitawapata mbele.
Huko nyumbani.
Yeah.
And actually, from what I hear, my dad never came home that night.
Mm-hmm.
Alikam the following day. Sijui alikuwa ameenda wapi. Things I cannot even imagine.
Yeah. Times have changed.
Bana,
Yeah.
Yeah.
the normal. But as far as bonding with my baby is concerned, si ukuwa tuna relationship yetu ya kipekee.
Mm-hmm.
At the time when she was born, her mom was still in school, si nimewambia. So she had to go back and finish her exams and whatnot and graduate.
Wow.
So ilikuwa huyu mtoi alilelewa ki Kevin Hart. Unajua vile Kevin Hart husema maboys hawezagi chunga mtoto physically au chunga na words. Ah! Ah! Come on, eh! Hivyo ndo tulimelea huyu mtoi for the, I think hiyo one year.
That's scaring the baby into doing things.
The first one.
That's terrifying the child.
Tutaambia daddy.
Bana jo.
Yeah, it was said the most powerful word you would tell a child back in the day was, "I will tell your father."
Yeah, father,
That's it.
Mm.
yeah.
Yes, that was terror.
Yeah, actually, Buddha bana alikuwa wrong number.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah, so imekuwa sisi na yeye for so even up to now, because the mom works at Media, the company that does Shamba Shape Up. Shamba Shape Up iko hapa.
Mm-hmm.
So hakuna shamba Nairobi, si shamba zote ziko nje.
Mm.
So she travels a lot. Like on Monday she's going to Narok for like a whole week, then akuja ende Kakamega for another 2 months.
Wow.
Oh, on Monday anaenda Narok for a whole week. Speechless wanasikiza. Monday anaenda Narok.
Wajuange.
Wajuange tu. Oh, yeah. So mi ndio nimekuwa na huyu mtoi ever since na I don't know, wewe najua uta experience ukifika hapo more. It reaches a point when toys become inquisitive and they start asking questions.
Mm.
And some of these questions, especially if you're like us, you're raising girls, una prefer ni madhe akuwe hapa
Yeah, ajibu.
Mm.
ajibu. 2 years ago, mazee, mtoi wangu tumekaa naye kwa couch. I'm watching TV, umtoi ananiangalia na atoi macho, ananicheki tu. So in my mind I'm like, umtoi ananipangia nini? Sitaki mpaka, unajua vile mtoi anaweza kuangalia mpaka una blush, hutaki kumwangalia. So eventually nikamwambia, "Steph, ni nini mbona unaniangalia hivyo?" Akaniuliza, "Dad, how come me and you don't have boobies?"
Eh.
Utajibu aje hiyo?
What? Sa juu tuko watatu, mimi, mama yake na yeye, na akiangalia naona the mom has tits, mimi na yeye tuko tu hivi.
Aona.
Ah, ikabidi tu nimwambie pole, I'm also waiting for mine.
YouTube.
Ikabidi tu kwa mpole juu sasa bwana, sasa
That's why.
Nope.
nika hiyo unajibu aje?
That's why. He's also waiting for his.
Kwa tu mpole bana, hata mimi nangojea jo, itabidi.
He's waiting for his.
So these questions bana, ni poa tu mazee kuwepo.
Najua wanaume wengi wamelala hiyo. That's a good mtu mjanja amelala hiyo swali.
Sana, ukweli
Yes, I'm
Very true.
inabidi.
also waiting for mine.
I was waiting for mine jo. Aish.
Ka YouTube kangekusaidia, bro.
Bana, and there are other, mimi ameniuliza maswali juzi mpaka nashindwa, what, where is the mom?
Pole pole.
Mm.
Where is the mom?
But how is it like raising, and what are you anticipating also in raising your children in this 21st century? Because there is a lot of information everywhere. You can't, well, you can at least put some locks in terms of internet, whatever, blocks, kids mode, whatever.
Internet, yeah.
But look at the society that you raised them in, where even as early as the age of 9, we have cases that have been reported of somebody, being a father, right?
Mm-hmm.
We have recently the class 3 people who stabbed somebody else ati kwa sababu alikataa
For, yeah, for.
Akuwe
Mm.
advances, right? So what do you think more?
deni yake.
First, I think it depends how you're doing it. Eh? Me, I want to spoil my girl so much. Eh? Staki, nataka kama ni technology aende nayo. Na nielewa it will be so unfortunate by the time anafika hapo ndio na actually mi wangu nimemfungulia mpaka Instagram page. She's 50,000 plus.
Bwana.
Wow.
Unanielewa?
Magwash.
So what I'm trying to do is, hiyo siwezi kumpatia hiyo password. Unanielewa? Siwezi kumpatia hiyo password. But again, by the time nakuja kumpatia hiyo password akifika ile age nataka, nitakuwa nimemwambia this is how it goes, you're supposed to do this and this is what you're supposed to.
Yeah.
Kwa sababu even if tukiignore tuseme we don't want, trust me, ata grow, arudi class 1 pale aanze kusoma technology.
Yeah, true.
Mm-hmm.
Unanielewa? So for mine, nataka kumexpose to what is there, but again nimwambie is supposed to be done like this, it's supposed to go this way,
Mm-hmm.
Yeah.
this way. I think that's better
Yeah.
That's supposed to
for me.
Ukweli, Willis, because I won't lie to you.
Yes.
Hizo mastyle za wazazi wetu za kusweep issues under the rug, nowadays they don't work.
Right.
Yeah.
Yeah.
They don't work. Me, never. My mom passed away when I was 20, 23. Never had we ever talked about, say, sex.
Mm-hmm.
Ever.
Na madhe ever. In fact, hata kwa TV ilikuwa inakaa Willis anadu story hapo, sijui msee amedu nini na nani. Ah!
Change the channel.
Anazima. Enda ulete ile chai.
Haraka faster. Yeah.
Yeah.
Weka tena kwa nini?
Yeah.
We can't do that now because
They are growing.
Yeah.
these kids are subjected to things you will not even imagine. My kid is 7, 6 actually. And I'm telling you something she told me like 3 weeks ago. Alikama akaniambia, "Dad, ah, bana, hii story ya sex si poa." Nikashindwa, wait a minute. This kid is 6. Kwanza mama yako ako wapi? Yeah, apparently they know about sex and she's 6.
Yeah.
She's 6. So hata nikimfungiaje juu kwetu kissing scenes zikikam, hiyo channel inafinywa. But she knows. So I think the best way to deal with that now is just tell them. Tell them, you know what,
Yeah.
Very,
A, B, C and D is happening out there.
Mm-hmm.
Ukiona ina happen, enda hivi. Toka mbio, toka hapo. Hiyo kitu ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Mm-hmm.
Let them know. Juu vitu wanaambiwa huko nje ni worse. You can control the TV the way you want. You can control the internet in the house, but you're not with that baby 24 hours.
Mm-hmm. But they'll still leave the house at some point,
They will. They will.
very true.
go to school, have friends.
And you exactly.
Yeah.
And you do not know how their friends' parents raise them.
Mm-hmm.
That's true.
Unajua?
Yeah.
Unaweza kuwa unafungia mtoi wako hapa lakini beste yake pale.
Mm-hmm.
Wameachiliwa kwao.
Ameachilia sana.
Very, very true.
No.
Right.
Yeah.
Wow.
Iko picha hapo.
Ooh, wow, that's a
Can all of you claim
We.
beautiful girl.
huyo ni wanani?
Of course.
Wewe ndio mtu ananiuliza kama sex ni mbaya.
Wow. At least she knows
Ndio huyo.
So cute.
it's bad. Eh?
Yeah.
She already knows.
Wow.
Mtoto wa
It does.
That's
Abel.
Yeah.
adorable.
Wow. Na ashakuwa model already.
Okay, very well.
I know.
Eish, ooh.
Eh? Wow.
What if she wants to be an entertainer?
It's okay.
All the best.
It's okay.
Eh.
Yeah, me, because my parents let me do what I wanted.
Mm-hmm.
Hata mimi sitamnyima.
Hata yajibambe.
Acha ajibambe tu.
Yeah, what about for you, Mo?
Ah, that's nani?
Pia akisema, Daddy, I want to be a DJ.
Mi nilisema hivi, mtoto wangu nitamspoil. Bora ninajua this is right and this is wrong, na ashajua already.
Exactly.
Right.
Mm-hmm.
So mimi whatever atachoose kufanya, I'm ready to support her.
Yeah.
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 That's awesome.
Yes.
Nice.
I like that too.
Amazing.
Wow.
Kuna picha wake, kuna zingine hapo pia
Good stuff.
Wow.
Mr. Daddy.
Sijui kama warembo wamesikia Monday wife anaenda Narok.
I know. Anawatch TV.
Ejo.
Eh. Eh? Wow.
That is you being the dad.
Adorable.
Yeah.
Anakuja hapo very soon.
Hapo hivyo. Ni muhimu, naona alipata ka features kadogo.
Akikam kam. Kutoka kwangu? Kwa hivyo Willis waga nimeiva.
Hapo
Mbona uniambiagi?
So nini?
Mbona uniambiagi nimeiva?
Nakwambia sasa.
Willis kawivu katakumaliza wewe.
I know. Eh?
iko shida hapo.
Oh, that's
Hey.
Check that out.
cute.
Hizi ni kama mlipiga jana.
Wala.
Yeah.
Mlijua wanakuja show. Wakasema acha tuende photoshoot.
Zi, actually hizi tumekaa nazo mtaa sana.
Oh wow.
Vile huyu mtu ni boys wangu jo.
Photo shoot.
Ni boys wangu sana man.
Ni arifu wa maana.
Yeah.
Oh, the beautiful family.
Ah. Familia ma light skin ndio hiyo.
Ndio sasa ndio sasa bana. Huyu mtoto ukitaka
Team Light Skin.
Team light skin.
tukosane ni huyu mtoto bana, mtu amfanyie anything.
Aki
Eh.
Ni hivyo, tutakuwa
tutafuga maumbwa kali mo.
Huyu mtoto hata hakuna mbwa nafuga mimi.
na nini?
Eh.
Wewe mtu ajaribu tu.
Wewe mwenyewe.
Walai.
Mimi mwenyewe niko na nguvu enough bana. Eh?
There will be jail time.
That toto brings me joy bana.
That's a mazee.
Yeah.
Eh. Wow.
How old is she now?
She's 7.
7.
Sahi, she's 7 sahi. Na just the other day watoto wanagrow haraka eh.
Sana.
Ah,
7 months.
7 months
7 months bana.
7, 7.
Joy alikuwa ameshtuka.
I was like, ni kadogo.
7 years. 7. Actually hapa hii si ya sahi. Hii ni like akiwa 4 hapo
Yeah.
It's more recent one.
5
Wow, where did you get Akio, Steph was like, I think 3.
Wow.
Huyu ni Ladasha akiwa 2 months.
Wow. Huyu ni Ladasha hii ni the other day hapa amegrow grow.
Yeah, the other day.
Hii ni around 6 5 to 6 hapo
Oh.
Lakini huyo mtoto si watu husema wakiona hiyo picha sema, he, huyo mtoto si anafanana na Mo.
katikati. Eh, bana, unajua wacha nikwambie bana.
Mbaya.
Hiyo kitu inafanya mtu asikie fiti.
Ah! Kwa hivyo wewe umeiva pia.
Ah, basi utalalaje bana? Utalalaje?
Umeiva mbaya.
That's me. So hii tulimpiga, unaona hata alikuwa na kauji, nakumbuka tulikuwa tumesema alikuwa anakataa kukula.
Wallahi.
So hapo ni pia anakuanga na tumaringo twake, basi nampenda tu.
Wow.
So do you guys like, what activities do you participate in? You feed, you change the diaper, bathe. What do you do as?
Okay, honestly mimi kuchange ili take while na bado sijashika sana. Sijashika, unajua I think kuna katika kwa hapo, but tumebond na Ladasha yani big time.
Kabisa.
Yani kama mimi mamake akiona mamake, hiyo ndio maringo inatokanga. But mimi nikishika ile bottle hivi Because lazima umzoeshe pia hiyo.
Ah, bas.
Mm.
Mm.
Sasa mimi anaingianga box. This, I think akisikia nikiguruma anaogopa na by the time tu ana automatically tu.
Yeah. Yeah.
So kumfeed mimi niko number one.
Yeah.
Number one sana.
Unfortunately mimi nishaingia.
You guys go for photo shoots, we know that.
Yeah.
That's how you guys bond.
Yes. So what else happened?
Nilikuwa nafikiri unataka kuongea story ya kumuosha, nikwambie hapo nisha eliminatiwa.
Nice one.
Sahii actually hata nikiingia kwa room nimpate akiwa naked anatoka kijiko ingine. Dead. Tushafika hiyo level sasa.
Mm.
Sahii dada hawezi kuona ukiwa, you have to be decent.
Mm.
Mm.
But si have fun. She loves yani kama mimi anapenda magari. So once in a while tukifika pale kwa ile rough road saa ya kwenda home, anakalia nini hapa, tunasukuma hiyo gari, anafurahi.
Wow.
Mm.
Mm.
Wow.
Anafurahi sana. Then she wants to be a pilot when she grows up. Mimi pia nina fascination ya aviation mbaya.
Mm.
So we watch a lot of YouTube clips za aviation and funny landings and then
Yeah.
Yeah.
crosswinds zikisumbua ndege and what not. Yeah, and she's excited and anapenda.
I mean, it sounds you guys are very involved in your children's lives, which is amazing. But then kuna wale deadbeat dads.
Yeah. Yeah. Guy.
Is that group still open on Facebook?
Joe.
I don't know.
Ah, hiyo sidhani inaweza survive hiyo.
Where they were mulikaing people and saying, you
So shut down.
Yeah.
know, this person does not provide for his
Yeah.
Bana.
kids and he's a deadbeat. And I was just imagining being, as a guy being on that list, it just must be so humiliating.
Right.
It is.
So how is it that you avoid getting on such lists? Willis, tusiai kupata hapo.
Maze, roho safi hivi.
Mimi, first of all, let me state for the record.
Yes.
Hata kama, you see, there are some things that you do because, people might say, and I had this, somebody else said this, there's some things that you do not because you're such a morally upright person, it's because you know what your dad will do to you.
Yeah. Person, yeah. Oh, yeah, well, you don't do it. Ah, true.
If that were to ever
True.
Mi niko kwa hiyo category.
happen.
Eh.
We buda yako anaweza kunyorosha mbaya.
Mimi, inaweza lala
Mm.
Yeah.
ndani.
Sasa mimi, I couldn't be a deadbeat dad because my dad was a deadbeat dad. So I saw the struggles me, my mom and I and my little brother went through.
Ah.
Na nikajiambia tu from when I was young, if I ever get a baby, I would never subject them to this. Juu mimi budangu after nizaliwe. Wewe nasikia nilizaliwa akapandisha madhe 3 na hakukuja home hiyo siku. Of course hakukaa na sisi. After like a few months he left. And I met him like some 3-4 years ago. Ah, ule buda bana ako tu sawa. Ako tu, he does not care one bit.
Mm.
Tunaendeleaje? Yeye usikiaga tunasikia wewe uliingia kwa TV uko sawa. Yeah.
Mm.
Conversation yetu ili last like 3 minutes.
Wow.
Huu ni yani nikajiambia yani mimi mwenyewe nikijua I have a seed somewhere, alafu nakuja tunakuwa na conversation ya 3 minutes naenda, ah bana, what wacha nisitumie hiyo word
Mm.
Yeah.
bana, hiyo word ni mbaya for TV. Hey, maze.
Yeah.
Yeah, so I said never. No, I'll take care of my babies.
Yeah.
Hata mtu akitoka huko nje aseme oh, kulienda kukakua huu ni wako.
Mm-hmm.
Najua hakuna mtu kama huyo, lakini in the event bado nitashughulikia tu. Yeah, babies are awesome bana.
Yeah. Mm.
These are awesome. Me, I think one of the main reasons, because as I said earlier, I had a mentor and Bishop Alan.
Yeah.
Alikuwa amenionyesha hivi ndio iko, hivi ndio iko. Alafu nimesema again, budangu pia alikuwa ameachana na wewe, but at least one year ago amerudiana.
Right.
Ah, hallelujah, man.
We give God the glory. Eh. So
Yeah.
Eish.
it's a good thing, eh?
Yeah, bana we.
So at least it's a decision I made, sitaki kwenda hiyo line.
Yeah.
Ni line sitaki kwenda, so I decided. That's why I even told Lynette, my wife, nilikuwa nimemwambianga let's decide ile siku tunataka tukue ready.
Yeah. Yeah.
So it was one way of kujiprepare.
Yeah. Mm-hmm.
Unanielewa? So that's it.
Yeah.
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 Making bold decisions to be responsible.
Mazee, bana.
And
Yeah.
Yeah.
you know, that's the other thing is like sometimes you're not together with the mother of the child where these deadbeats come from, and
Yeah.
Yeah.
they just say, they forget the whole story, not forgetting that that's also
The whole story.
Right.
Ah, bana.
your child. Mm.
Unakaaje tu mtoi wako akiraiziwa na mtu mwingine?
Na mtu mwingine.
Yeah.
Right.
You don't know how they're raising the kid. As in, bana.
Yeah.
Yeah.
Ah, hapana.
Another thing, since we've seen such nice photos of you guys with your kids, I don't know what it is about chicks, and I'm not saying myself, but chicks really like seeing dads who take responsibility with their kids.
Ah.
Unaona Instagram, mnapatanga ma double taps.
Like, malike kwanza mahali umeweka mtoto.
Yeah. Chicks are like, oh my God.
But hiyo ni tuambie, I think inafaa kutuambia hiyo.
By the way, jujue sasa you're the only chick bana.
No, I'm no, I noticed it happened.
Surely. Fascination ni watu.
My brother just has a 1-year-old girl, and he posted on Instagram. That picture got the most likes he has ever
Yeah.
What?
It happens.
gotten in his life. I'm like, what's up with chicks, man?
It happens.
So how now, wife akiona hiyo?
I know.
Ah, by the way, inabidi azoee.
Kuna by the way, nikiweka picha nimeshika Ladasha ama tuko na Ladasha or else nimeweka Ladasha peke yake.
Mm.
Instagram 7,000, 8,000.
Bas.
Facebook 9K, 12K, 14.
Inaenda kuenda. Inaenda kuenda.
That's it. Sijui nini by then happening hivi.
Responsibility
They love
Yeah.
is attractive.
responsible men, I think.
And do you know, nowadays, unfortunately, it's become so rare to see guys who are responsible.
It's attractive.
Mpaka imekuwa a marvel, as in, ah, that guy. Because they are few, in fact, ni wachache. So, in fact, me, I've met chicks who've told me, bana, wacha nikushow beli, me, I'd be willing to share a guy if I know they're responsible.
What?
I'd be willing to share any day.
Wow.
Yeah. Au niambie hivyo. Sijui kama wanaume wanasikiza. Sasa hivi utachikia wanaume wanaenda wakiwa kwa supa, wakikutana na mdemo wanabeba diaper wanaweka ndani.
Usiwapatie
Wanasema shopping time. I know.
Eh, bana. And it's sad. Alafu kitu inanibore ile Joey, it's a vicious cycle. You know what's happening? It's just like us. Our dads never took care of us. So we grew up knowing moms are the superheroes. So tukianza kumarry, we don't look for mummies who will be helpers. We look for mummies to take care of us. Hivyo ndio tunataka. Si tunataka, mimi nataka Joy nikikudate bana, lazima unipeleke mahali jo, nilipie rent bana, wacha mimi nicheze PS kwa nyumba please.
Kindly.
Juu nimereiziwa hivyo. Mimi madhe alikuwa anaenda job, mimi nabaki mtaani nikicheza. Nikimarry nataka the same thing. So we are creating a generation of very useless individuals.
Yeah, very true.
Wala kabisa madem ndio wanakuwa empowered siku hizi. Juu wamegrow na hiyo hustle. Na sasa hivi wamadha wakiraise madem wanawaambia wacheni show, ukiwa kwa relationship na mtu uko kwa relationship peke yako, jua hivyo saa hii, sababu huyu mwanaume kesho atakaa kwa couch acheze PS akungoje wewe ulete rent. So madem wamechangamka, although kuna ikikosia watu wa kukuwa sponsored ndio sijui hao wana fall category gani.
I know.
But it's
That's another
Yeah.
sad.
conversation
Yeah.
Ah, that's a big interesting conversation for another day.
Yeah.
So what would be, I mean, there are many, and I'm seeing there's some interesting comments I'm seeing.
on the social media.
Yes, hata watu kwanza wananiingilia hapa, hata mimi nitoe hoja ati hata wewe ni celebrity dad. Atisema kitu bwana, wewe ni Osano Sarjo, sina kabutu.
Wewe uko na kamutu?
Sina kwambia ndo hizi hapa.
Kwa magoti. Tafika tu.
Asante sana bana.
That's why huwa sipigangi magoti.
Usiumize generation.
Naweza umiza.
Okay.
So there is somebody at Chelsea_Carter says, Abel, tafadhali ukiambia mtoi akiona sex atoroke, she will be anxious to know why.
Kai. Sasa tufanye nini?
So huyu ni mtu anakupatia hapo free advice,
Advice.
Parenting advice.
right? Yeah, free parenting advice. Of course, there are still some other, if this, yes, somebody's, let me just put that because imepotea tena, nilikuwa nime hapa. Somebody's asking Mr. DJ Mo, why don't you learn how to change the diaper?
Yeah. I'm in the process. I said I'm in the process.
Imemkwaza. Hiyo imemkwaza, huyo ni mdemu.
Anyway.
Ah, lazima imemkwaza.
Niko kwa class. Niko class.
At least he's trying.
I'm trying bana.
Yeah, he's trying.
Yes.
Bana.
Kila mtu ako na strength yake.
Yes, so unajaribu unalaaniwa
True. Yeah, that's it.
Yeah. And that's the other thing, being that you guys are celebs, people feel free to give you parenting advice
pole pole.
Oh, advice. Oh yeah.
or, ingilia you if they see you post a picture that they don't agree with your child. How do you take that, or how do you deal with that?
At the end of the day, wale watu wako pale tu. As in, it's their work to criticize and whatnot. So whatever builds you, take it. Kitu haikujengi, wachana nayo juu.
Don't take it too seriously.
Yeah, because they will always say things. Sometimes wanaweza fikiria wanakupatia advice poa sana, but if you really sit down and think about what they're telling you, huyu mtu by the way kuna kitu ya maana anakwambia. But mbambe tu, ah, buda nimekusikia wazi jo, thanks. Thanks sana. Mi kuna mtu ashainisimamisha mazee kwa nilikuwa nimebeba liners na napi. Ah, kaniangalia vibaya, kaniuliza, buda, uko kwa TV na unafunga mtoi liner na napi? What's wrong with you? Kai, huyu mtu akajua bana kale kamshahara kangu ka 17,000 ndio kanafaa kalipe nyumba, kafanye nini.
You know?
Yani na he's so personal about it. Ati watu wanachomeka juu hizi vitu. It's because you don't take care of them. Si tulifungua diapers na I mean tulifungua nappies na liners. Tumededi, si tuko hapa. Ni vile unachunga mtoi wako. Hawa wanataka wafunge mtoi diaper akae 6 hours. Ndio washughulikie tena, unaona? Ni vile tu huwezi mwambia boss, I know how to take care of my baby. But ukiwa mtu kukasirika utajam.
Take it in stride.
Ni noma.
Wewe unafaa kuanzisha nini?
Yeah, take it stride.
Mnafaa kuanzisha a men's based on what you've learned in being mentored. You're supposed to start
Now you mentor other people.
Mentoring people.
In fact, on that note,
Yeah.
Mm.
what are some of your final words to young men who are watching? Maybe they're about to be dads, maybe they're new dads, they're learning a lot from you guys, or they're deadbeat dads.
Or the deadbeat dads. There's a big mix of those who are watching.
Just some advice and inspiration.
One,
Talk to Willis.
Willis.
Willow.
Willis, before I to Willis. There's someone who aliniuliza hivi kwa Facebook, my page, akaniuliza, "Mo, mbona unaweka mtoto wako sana?"
Kwa FB.
Unajua, as in, hakuwa na make sense Kenya nauliza, but again aliuliza, "Mbona unaweka mtoto wako sana? Unajua tumeona watoto, unajua, so trying kushow mbona wewe unajisikia, kwani wewe peke yako uko na mtoto?"
Ah, ndio kuna watoto. Yeah.
I'm like, umeniuliza hiyo ni poa sana, umeniuliza hivyo ni poa sana, but do you know how many inboxes I get kushow?
Beef tu. Yeah.
Do you know why we do this? Let me talk on my behalf. The reason why I do this and show I'm proud of my kid is because we need to raise generation inajua watoi kutoka kwa God.
Mm. Bas.
Na there is one thing yenye nakujanga na mtoto.
Mm. Kweli.
Kuna favor yu kuja na mtoi, kuna vitu kuja na mtoi.
True.
There are so many guys wako na watoto and they are not proud of it.
Mm.
Trust you me, as you send one message, huyo mtu alinitumia hivyo, I felt like screenshotting 15 messages nimrudishie aseme, "You encouraged me so much. We want dads like you."
Mm. True.
Mademu wana feel we want men like you.
Yeah.
Naelewa. So we do this not because we want to show off, but we do this because we want to change a generation.
Mm-mm. Exactly.
Tunataka kuwa na generation. Ukiwa na, yani ukiwa na mtoto ni swag. Wacha ifike hapo.
Eh, bana.
Yani ikue niko na mtoto, I'm proud of it, na ni swag.
Yeah. Ni swag bas.
Can take care of how him, whatever, but I need to accept it.
Yeah. Mm.
So advice yangu ni ukikuwa na mtoi pale nje hivi, mtoi ni baraka.
Mm.
Trust me, it's the best thing ever. The best thing. Actually mimi after kuoa kuna milango ilifunga, but after sasa kupata mtoto zika double.
Kabisa.
Yeah, it's a blessing.
Kuna kitu tu God hawezi taka huyu mtu alale njaa.
True.
Trust you me.
True. Very true.
Yeah.
So be proud of that kid.
Mm-hmm.
All right.
Exactly.
Yeah.
Yeah.
And from Abel?
Yeah, just like you said, let's create a culture. Wacha watu wajue bana, taking care of your own is the ish. Hiyo ndo sasa bana, hiyo ndo mwisho. But for guys who are expectant,
Yeah.
somebody told me, and I experienced it firsthand, the whole pregnancy period, hiyo time yote, the 9 months, it's hard, it's difficult and whatnot.
Yeah,
But it's not as hard compared to now after mtoto amezaliwa. Unaona hiyo time ya kuraise mtoto, hapo ndio mazee unahitajika. Watu waga na hii nini ya unashughulikia madhe akiwa na ball, mtoto akikam unaenda. When the baby comes, that's when you're needed most.
The work starts.
Because si umesikia wamadhe wanagonganisha mtoi chini juu ya depression?
most true.
Yeah, it's bad, ni mbaya. And a mother only wants to know that she's not alone. Hiyo tu. Weka hapo mazee, uone tu TV, umwambie tu babe, uki niko hapa.
Yeah.
That's the only thing they want to hear. Lakini oh, unamrushia mkono mara I have things to do. Wacha tushughulikie watoto wetu, because at the end of the day wakigrow bana, hakuna joy kaa hiyo. Mimi ingia kwa hao mazee ananikujia mbio mazee, naangalia what? Ah, huyu ni mtu bana, hata nikakuwa mgonjwa ni collapse, anaweza toka pale nje apigie watu nduru, unajua?
Yeah, yeah.
But
But actually it's working. Umenotice recently social media watu wanaweka tutoi. Umenotice?
Yeah.
The
kabisa.
Kuna kitu happen.
culture is changing.
Ni trend bana.
It's changing bana.
Well, that's great.
True.
Thank you guys so much for coming through and sharing your stories and
All right.
That's all right.
encouraging Willis, even though he's not a father yet. We do have another
Yeah.
Itafika.
proud father on Power Breakfast known as Fred Indimuli.
Wow. Right.
Ah, different.
Wow.
So, yes, we're going to celebrate him.
Wow.
Those are Fred's kids. Oh, my goodness.
Oh,
Wow.
So cute.
nice. Ay, ay, ay.
Unaona,
Yeah.
Eh?
swag.
Uchalia zeeki bana.
Hey, Uncle Sawa Fred.
Wow.
Wala uchalia zeeki.
I love it.
Uko na nini?
Just a reminder, you know, for dads to be proud and be responsible and be there for their kids.
Yeah.
Willis, zako ziko wapi? Where are the pictures?
Eh?
Unajua, wacha nikwambie, all this pressure is coming from a gentleman called Robert Wachira Karaja,
Eh.
Kwa roba.
who is seated there in the director's box.
Director.
Oh.
Na yeye pia zake ziko kwa magoti. So tafadhali Robert, karibu nipeane hata nini yako, email yako.
Eh.
Mm.
Let us be proactive, brother.
Yes.
Rosa.
Be fruitful and
Yeah, yes.
usikuwe deadbeat.
Start from somewhere.
Biblia ilisema tujaze.
Wekelea mkono juu ya magoti useme Baba, manifestation.
Asante.
Oh my gosh, thank you so much for being here.
It's all right.
It
Awesome.
Anytime.
was great, it was great.
Anytime.
Willis learned something.
All right, thank you guys so much. Thank you guys for coming, and hopefully you've encouraged a lot of people. I know you've encouraged a lot of people and helped also some women who You are going through that deadbeat situation as well.
Mm. Bana.
Tutaendelea kuweka swag.
Yeah.
Endeleeni.
Bana, jo.
Endeleeni kuweka swag, all right. Of course, a lot of things are coming up on Citizen TV.
Kabisa.
I can see Ann Mawathe has a Citizen Weekend says new HIV guidelines and male sex workers who fear seeking treatment. That story will be on Citizen Weekend. Of course, today is Friday, so 10 over 10. So we'll be back. Yeah,
Yeah.
Pesa.
tunakuwa back. So utaangalia tu social media.
Pesa.
All right, of course, and from
Yeah.